Mlango wa kutoka kwenye hiyo shida uko wazi, haujafungwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, piga makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Haujafungwa. Yaani wewe hapo ulipo, nina maana ya kwamba natangaza wewe ni mzima, wewe ni tajiri, wewe ni mtu muhimu sana, hata kama wamekukataa, lakini Mungu kwa Mungu, kwa waganga wa kienyeji ndio wanaambiwa hivi, njia za kurudi nyumbani zimefungwa. Kwa hiyo kaa hapa. Kumbe hapana wafanyakazi, kana tafuta nguvu kazi ya kwenda kupunguza kazi shambani. Lakini hakuna njia inayogoma kupitwa kwa Yesu. Njia zote zinapitika kwa Yesu, njia zote zinapitika. Hakuna njia inayogoma kupitwa, haipo, haipo. Haleluya, Bwana asifiwe. Jamaa kama ametoka, wakabaki wanashangaa, ni afu makini, yani wanaongea kwa Kiswahili, nimetoka tokaje? Unajua kuna mahali unaweza ukawa unapawazia paka unatamani kujinyonga, kumbe hata tatizo halipo. Kuna watu wako wanawaza mpaka kujinyonga.
Amina. Amina, amina baba.
Ukitaka kunyamaza, ni shetani anakukumbusha, umeambiwa una ukimwi wewe. Wewe nikutoe wasiwasi. Hata ulie vipi, shetani hana dakika hata sekunde ya kukuhurumia. Ambaye tukilia kwake anaweza akashuka na akatusikiliza na akatatua shida zetu ni mmoja tu, ni Yesu wa Golgotha. Bwana asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye pekee. Jamani, kuna jambo unaweza ukawa unalikuza wewe mwenyewe, unalipa nguvu wewe mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake usipompa hapati. Kwenye uchumi wako hatapata nafasi, nyumba yako hatapata nafasi, popote pale hawezi akapata nafasi. Mimi leo na jioni ya leo nataka nikufundishe kidogo tu, afu tuingie kwenye maombi, tukafanye msako kamata kamata ya kiroho. Na kuna mahala ambapo tulikuwa tunahofia kupita, leo tunaenda kupita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.